Yo, yo, what's up, what's up? It's another day, it's another beautiful time, it's a wonderful day, au sio? Eh? Tunakutana ndani na Kaskazini Mix Online TV. Na najua unakuwa uko happy sana kwa sababu huwa nakuleteaga vitu ambavyo viko live. Viko ndani ya muda, yani kwamba ni sasa hivi, ni sasa hivi unavipata kupitia channel yako ya Kaskazini Mix Online TV, and I hope utakuwa umeshaenda kufanya vitu vya kusubscribe, na vile vile usisahau mwanangu, kupitia kwenye description yetu hapo hapo kwenye channel yetu ya YouTube, kuna link ambayo ukibonyeza itakupeleka kwenye group la WhatsApp la Kaskazini Mix Online TV, litakuwezeshea pia kupata habari kwa urahisi, na vile vile kuna link hapo ya kuweza kupakua application ya Kaskazini Mix na kuwa mojawapo ya app katika kwenye simu zako, smartphone yako, even hata laptop yako, au sio? Aha. Sasa bwana, kitu ambacho ninacho leo au update ambayo ninayo sasa hivi nataka kukuhabarisha iko so fire sana. Sasa unajua ni update gani? Hii hapa. Usiku wa tarehe 23 kuamkia tarehe 24, wasanii wa THT, namaanisha Tanzania House of Talent, walianza safari yao kutokea hapa Dar es Salaam kuelekea Bukoba kwa nyumbani kule kwa marehemu Ruge Mutahaba ambaye tulikuwa tunamjua kama mkurugenzi wa Clouds Media Group. So wasanii kama tunavyojua kuwa baadhi ya wasanii au karibia wingi wa wasanii, Mheshimiwa marehemu Ruge alikuwa amesimama nyuma yao kwa ajili ya kuwaongoza katika idea zao, pia hata kuwapa platform. Lakini tunavyokumbuka mnamo tarehe 22 ya mwezi wa pili mwaka 2019 tulipata majonzi kidogo pamoja na simanzi kwa kuondokewa na marehemu Ruge Mutahaba ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa vipindi kutoka Clouds Media Group. Lakini wasanii wa THT wameanza safari yao tarehe 23 kuelekea mkoani huko kwa ajili kwenda kuenzi siku hiyo ambapo itakuwa imetimia mwaka mmoja wa kifo cha marehemu Ruge Mutahaba. Sasa kama umeweza kupata bahati ya kupita kwenye mojawapo za page za wasanii za watu maarufu kupitia Instagram kama ya Barnaba au ya Mwasiti, unaweza ukaona wameposti kiclip ambacho wakiwa wanaonekana wanaimba nyimbo ambazo nyimbo zao ambazo sauti zao zimekaa kimpangilio, lakini nyimbo hizo ambazo wanaimba wanaonesha kwamba wapo kwenye hali ya kuomboleza na vitu kama hivyo. Sasa niwakumbushe tu kwamba tarehe ya 26 mwezi wa pili mwaka 2019 tulipata msiba wa marehemu Ruge Mutahaba, lakini itakapofika mwezi huu wa pili, itakapofika tarehe 29 ya 2020 itakuwa imefika mwaka mmoja. Tunakukumbuka kwa mengi, tunakupenda pia, na bado pia tunaishi kupitia zile platform ambazo uliacha. Umetuachia legacy kubwa sana na watu wanapenda kuishi juu ya misemo ambayo ulikuwa unaishi nayo, na maneno mengi sana ambayo umetuachia watu tunakumbuka kama jasiri muongoza njia. Kuna baadhi ya mastaa mpaka leo unawasikia nyimbo zao unazipenda, pamoja na waandishi wa habari unapoendapo pale wanapotangaza unapenda the wanavyotangaza, hata baadhi ya viongozi huko serikalini uongozi wao pia unawapenda. Basi marehemu Ruge alikuwa ni mtu mmoja wapo ambao alikuwa anatoa njia au mawazo au idea kwa ajili ya watu kufikia malengo yake. Amesaidia vijana wengi hapa nchini Tanzania. Still we love you, still we remember you. RIP Ruge Mutahaba.